Dar es Salaam ni moja kati ya majiji 10 yanayokuwa kwa kasi zaidi barani Afrika. Kwa kipindi kirefu, barabara za Dar es Salaam zimekuwa zikizidiwa kwa wingi wa vyombo kama magari, pikipiki na bajaji licha ya miundombinu mingi iliyojengwa, lakini wabunge wa majimbo ya jiji hili wametaka kutengwa kwa pesa mbadala kutoka vyanzo vingine ili kuendelea kujenga barabara za mkoa huu.
Kwa hiyo matumizi ya barabara Dar es Salaam ni tofauti sana na mikoa mingine. Hilo lilikuwa ni hoja yangu ya kwanza kwamba Dar es Salaam twende tukaangalie vyanzo vingine mbadala, na sisi tunaweza kwenda tukajenga hoja kwa umoja wetu kama wabunge wa Dar es Salaam, wataalamu wetu wakituchangalilia vizuri, na ikiwezekana kama tutaweza kuwahi, sijui kama katika hichi kipindi hichi cha michakato kama tutakuwa tumekubaliana na tukaweza tukakubaliana utaratibu, basi na sisi kama wabunge tutakwenda kulisimamia bungeni.
Mahitaji ya miundombinu Dar es Salaam ni makubwa na hatuwezi kukidhi haja yake kwa kutegemea bajeti ya kawaida ya serikali. Kwa hivyo hoja yangu ni kwamba kuna haja ya kuanzisha mfuko maalum kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu Dar es Salaam, hasa barabara, kwa sababu ni tatizo kubwa sana. Na tumewataka wataalamu wafanye utafiti wa kuibua vyanzo vingine nje ya bajeti. Na Dar es Salaam ina wadau wengi wakubwa wanaotumia miundombinu hii, maanake tukikaa vizuri wanaweza kuchangia, tukawa na mfuko maalum ambao tutakuwa tunachangia kila mwaka kwa ajili ya kuongezea katika bajeti yote ya ujenzi wa barabara Dar es Salaam.
Vinachangia uchumi mkubwa sana kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam. Barabara za Kariakoo, barabara za Upanga, barabara za Ilala, barabara za Jangwani, Gerezani na hali kadhalika. Kwa hiyo mimi niendelee kuomba tu hii miradi ambayo imeainishwa iwepo, ifanywe ili wananchi wetu tulioahidi, basi barabara zitengenezwe na mji huu uanze kubadilika.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema amepokea mapendekezo na serikali ya mkoa itafanyia kazi.
Kutokana na changamoto ya barabara katika mkoa wa Dar es Salaam kuwa na mfuko maalum wa mkoa wa Dar es Salaam kushughulikia barabara. Tunaamini tunao wadau wengi. Ukiongelea watu wenye viwanda Tanzania wanatoka Dar es Salaam, na watu hawa barabara zitakazojengwa zinaenda kusaidia ni miundombinu ya kusafirisha bidhaa zao kutoka viwandani kwenda katika masoko. Kwa hiyo ukisema watu wawekezaji katika mikoa mbalimbali kwa biashara mbalimbali, wengi wanatoka katika mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa upande mwingine, mbunge wa Ubungo Profesa Kitila Mkumbo amesema ni muhimu kwa serikali kupitia watoa huduma za usafiri kutumia mfumo wa kadi kukusanya mapato yake.
Ndio hiyo ndio hoja za msingi kwamba unapokuwa na mifumo mizuri ya electronic inaongeza ufanisi na kwa hivyo inasaidia kuhakikisha kwamba unapunguza fedha za serikali kuvuja na kodi kukusanya kwa kikamilifu zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakiunga mkono, waimarishe mifumo ya electronic ili fedha zaidi zikusanywe.
John Maganga, Mlimani TV.